Now, Lake Turkana, one of the largest lakes in Kenya, draws its water from the Omo River and contributes at least 90% of the water, with 10% collected from rainwater. Two women who defied the odds of working in a male-dominated environment spoke to NTV's Gertrude Burgay on their journey as coxswains.
In 2014, 26-year-old Samal Julius and Judy Achia from Kerio Valley Development Authority, KVDA, joined the male-dominated field of sailing for fish in Lake Turkana using canoes. The lake, which Kenya Wildlife Service mans with other stakeholders including Fisheries Department, KVDA, as well as the Kenya Maritime Authority, usually monitors activities on the lake in case of attacks, capsizing of boats, rescue missions, as well as controlling the type of vessels allowed to sail in the event of heavy winds. Samal Julius, a mother of two, said that it was long before they thought only men would be able to sail and even attempt rescue missions in the lake.
Sio wamama wote ndio wanafanya, ni wamama wenye wako wamejitia nguvu na wamejitoa na wanapenda kazi yao, kwa sababu kwa hii kazi kuna changamoto kubwa sana. Hii kazi ya coxswain, wasee saa zingine wanasema wamama, mbona mnasafiri kwa bahari usiku? Na ni kwa sababu ya kupenda kwetu hii kazi ndio maana tunasafiri hata kama tutaitwa usiku, kama kuna rescue mahali.
After their training in 2014 from Bandari College in Mombasa, Julie and Achia were posted by KVDA as coxswain ladies in Lake Turkana and assigned a motorboat to traverse the lake, communicating with fishers, controlling movement, as well as rescue missions for those who capsize. In 2015, the two coxswain ladies helped remove over 20 bodies from the lake as their very first experience.
Accident kubwa sana ilifanyika kwa hii bahari wakati tuliingia, tuliajiriwa. Watu walipoteza watu karibu 20 pale upande ya daraja. Tuliweza kuenda na tukaokoa hizo mamili, tulipata hizo mili kama zimelala kwa maji, zimekufa.
One of the challenges they continue to face during the rescue missions include sailing through the night because of poor visibility, thereby urging both national and county governments to erect lights at strategic positions along the lake to ease their work. Judy Achia is also a mother of two. She enjoys her job as a coxswain. She says she can balance her work while attending to her family, calling upon more women to take up the task.
Tunaomba wanawake tuamke. If it's this course, tuende tusome, even if it is very expensive, tuende tusome, maana huwa tunaenjoy sana juu ni sisi tu wawili.
Vile mwanaume pia anaweza ona ugumu, ndio vile mama pia anaweza ona ugumu. Hakuna kazi naweza sema kwa saizi kwa Kenya saizi kuna ya mama, kuna ya mwanaume, yote ni sawa.
Gertrude Burgay, NTV.